Furahia sikukuu za Krismas na mwaka mpya ndani ya Latona Hotel.
Kwa majina naitwa Veronica Anthony, ninashughulika sana na madawa ya asili. Nikishika hii dawa, ni dawa ambayo inaitwa Artemisia annua Med. Artemisia annua Med inatibu magonjwa kama vile UTI sugu, malaria sugu, amoeba, tezi dume, vidonda. Kama una vidonda sugu inaweza kukuponyesha dawa hii. Dawa hii inasaidia sana, na matumizi ya dawa hii, chemsha maji yako lita 1. Ukishachemsha maji lita 1, weka kijiko kimoja kilichojaa cha chakula, afu kisha tia kwenye maji yale ya moto, na ukimaliza iache ndani ya dakika 2, ipua, weka ndani ya jagi, iache dakika 15. Ukishamaliza tumia kutwa mara tatu baada ya masaa 6. Alafu pia kuna dawa moja inaitwa chia seed. Chia seed hii kwa ajili ya mmeng'enyo wa chakula. Chia seed hii inatibu pia mafuta tumboni. Inasaidia pia mmeng'enyo wa chakula ukae sawa, inapunguza uzito dawa hii ya chia seed. Tunaelekea katika dawa ya macho. Dawa hii ya macho husaidia malengelenge, mtoto wa jicho, miwasho. Kama unasumbuliwa na jicho, dawa hii ni nzuri kwa kutumia. Tukielekea katika mafuta ya pilipili, ni mafuta ambayo yanatibu pale unapokuwa una maumivu. Mafuta haya unapoumia ni kwa ajili ya kuchua. Unapochua kutwa mara tatu, unapochua hakikisha ukimaliza kuchua nawa mikono zako kwa maji na sabuni ili kuondoa ule mwasho mikononi. Unaweza ukajishika machoni yakakusumbua. Kwa hiyo unapomaliza kuchua hakikisha umenawa na maji na sabuni. Tuna dawa hii inaitwa Moringa. Moringa hii kuna moringa ya kunywa na kuna moringa pia ambaye ni mlonge kwa ajili ya mbegu za kutafuna. Dawa hii inaondoa makunyanzi, michirizi, pia inafanya ngozi yako inakuwa laini kwa ajili ya kupaka kutwa mara mbili asubuhi na jioni. Tuna dawa ya kunywa ambayo ni moringa. Moringa hii inasaidia pia utapiamlo, kisukari, saratani pamoja na vidonda vya tumbo. Ni nzuri kwa kutumia. Matumizi yake na yenyewe unachemsha maji, unaweka kijiko kimoja, alafu pia unakunywa kutwa mara tatu. Tunaenda katika dawa ya mlonge ambayo mbegu zake, mbegu hizi zinasaidia sana, zinasaidia mmeng'enyo wa chakula, pia zinasaidia kuupa mwili nguvu, zinasaidia nguvu za kiume, kuwepo kwa mawe kwenye kibofu cha mkojo zinaondoa, pamoja na moyo, zinasaidia moyo kupumua vizuri, kwenda vizuri, mapigo ya moyo yasiende kasi sana, yawe kiwango cha kinachohitajika. Kuna tangawizi. Tangawizi hii ni tangawizi ambayo imetengenezwa vizuri. Dawa hii isaidia sana kuondoa sumu mwilini, bakteria aina zote, maumivu kooni, homa, gesi tumboni, miguu kuwaka moto, hamu ya tendo la ndoa, pia kusaidia uchovu. Uchovu ili usiwe na uchovu, dawa hii inasaidia sana. Tunaenda eucalypta. Eucalypta inasaidia, imetengenezwa kutokana na mkalatusi. Dawa hii inasaidia kikohozi, pumu pamoja na mafua, madonda kooni, inasaidia upumuaji ili kuwepo na upumuaji vizuri wa mwili. Tunaenda katika dawa ambayo inaondoa sumu mwilini, kama vile umekula chakula chenye sumu au umetumia madawa mengi hospitalini kwa muda mrefu yametengeneza sumu mwilini. Dawa hii inaenda kuondoa sumu yote mwilini. Unachemsha maji kikombe kimoja, unatia dawa hii yote na kisha unakunywa. Hakikisha siku hiyo usiende kazini, ni kwa ajili ya kuondoa uchafu kwa njia ya haja kubwa au kwa njia ya kutapika. Karibu katika dawa ya mchaichai. Mchaichai ni dawa ambayo unasaidia homa pamoja na malaria. Unakuwa ukichemsha, unakunywa mara tatu kwa siku kikombe cha chai kwa ajili ya kuondoa malaria inayokusumbua. Hii ni Artemisia ambayo iko pure.
Lakini kuna Artemisia niliyoelezea, Artemisia hanywa medi ambayo ilikuwa imechanganywa na Euphorbia hirta, lakini hii ni Artemisia ambayo iko pure, ambayo haijachanganywa na kitu, na yenyewe pia inatibu kansa, bawasiri, kisukari, vidonda vya tumbo, malaria na UTI. Inasaidia na kuponyesha ugonjwa ulio nao. Lakini pia tunaelekea katika dawa ambayo inaitwa Mint. Mint ni dawa ambayo husafisha sumu mwilini, huyeyusha chakula, pia husaidia minyoo kwa watoto. Watoto wakiwa wanasumbuliwa na minyoo, dawa hii husaidia kuondoa minyoo kwa watoto. Inasaidia pia kuondoa homa. Inasaidia kutibu saratani ya kinywa, kama vile una saratani ya kinywa, hii inatibu kabisa. Dawa hii unachemsha maji afu unatia vipande viwili katika kikombe cha maji moto, kisha unakunywa kutwa mara tatu kwa siku. Dawa hii ni nzuri kwa ajili ya mafua na kikohozi. Dawa hizi ni dawa ambazo ni nzuri, na dawa nyingi ambazo zinazoenda sana ni dawa ambayo inaitwa Artemisia hanywe Hanamedi. Artemisia hanywe Hanamedi ni dawa ambayo inayotumika kwa watu na imechanganywa na Euphorbia hirta. Dawa hii inasaidia sana na kuponya kwa wale watu wanaosumbua na bawasiri, malaria sugu. Dawa hii ndio inayoenda sana na inapatikana hapa Mugumu. Tunatengeneza dawa hizi za mitishamba. Kuna magonjwa baadhi ambayo yanatendeka hospitalini, unaenda unatumia dawa lakini huwezi ukapona. Lakini ukija katika mitishamba kuna dawa ambazo ni nzuri zinatibu kwa magonjwa ya yoyote yale yanayotibika. Duka hili la madawa linapatikana Mugumu. Duka hili la madawa linaitwa WORLDCHANGER Vision Herbal Clinic, linapatikana Mugumu. Barabara, utapita barabara ambayo inatoka Azania, karibu na Azania kuelekea DDH. Namba zetu za simu ni 0782 85 41 02. Karibuni sana.
Christmas na mwaka mpya ndani ya Latona Hotel.